Waqala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala fi kitabihi Fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf, anasema fa afdalu al-ulumi fi tafsiri al-Qur'ani wa maani al-hadith, bora ya elimu katika kuitafsiri Qur'ani na maana za hadithi, wal kalami fi al-halal wal haram, na maneno yaliyozungumzia halali na haramu, ma kana ma'thuran 'an as-sahaba, ni kusimama na yale ambayo yalikuwa yamepokelewa kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, watabi'in na tabi'in wa tabi'ihim, na wale waliowafuata bi ihsan, kwa wema, ila ayantahiya ila thamani a'immati alislam, mpaka iende iishie katika zama za maimamu wa Kiislamu almashhurina almuqtada bihim, ambao ni maarufu, ambao wanafatwa, alladhina samainahum fima sabaq, ambao tumewataja katika jumla zilizopita. Anasema, anaendelea kusema, anasema fadhabtu ma ruya anhu, kudhibiti yale yaliyopokelewa kwao, fi dhalika, katika hilo, katika manhaji zao, afdalul ulumi, ni elimu iliyokuwa bora, wa taalluqihi, na kufungamana, watafaquhi fihi, na kuwa na fiqhi katika hayo. Tumeelewana hapo? Yani bora ya ilmu ni zile elimu alizokuwa nazo, uzifahamu, ufungamane nazo na uwe na fiqhi nazo zile elimu zao, wa taaqulihi, na kuziweka akili, yani kwa maana kuzifahamu, kuzitia katika akili, watafaquhi fihi, na kuwa na fiqhi katika mambo hayo, elimu zao. Wama hadatha ba'dahu min at-tawassu'i, na yale ambayo yamezushwa baada yao katika ile tawassu'i ya watu, katika watu kule kuongezea, kufanya wingi katika kuongezea mambo katika Uislamu. La khaira fi kathirin minhu, hakuna khairi katika mengi miongoni mwa hayo yaliyozushwa, hayana khairi, illa an yakuna sharhan likalami yataallaqu bikalamihi, isipokuwa labda iwe ni sherehe ambayo inasherehesha na kuweka wazi maneno yao, likalami yataallaqu bikalamihi, inaisherehesha maneno ambayo yanafungamana na maneno yao. Wa amma ma kana mukhalifan likalamihim, ama yale ambayo yanaenda kinyume na maneno yao, fa aktharuhu batil, mengi yao ni batil, au la manfaata fihi, au hayana manfaa, yani mengi yao hayana manfaa. Fala yujadu fi kalamihim, fala yujadu min kalami man ba'dahum min haqqin illa wa huwa fi kalamihim mawjudun, hakuna haki ambayo inapatikana katika maneno ya wale waliokuwa baadhi ya wema waliotangulia, isipokuwa katika maneno yao kuna haki ambayo ni bora. Wa huwa fi kalamihim mawjudun, nayo inapatikana katika maneno yao. Yani hakuna haki ambayo wanaisema wale waliokuja baada ya salafu salih isipokuwa inapatikana kwa salafu salih. Fa awjad lafdhin, lafdhi iliyokuwa ni fupi, wa akhsaru ibaratin, na ibara iliyokuwa ni mukhtasar, lafdhi ambayo ni fupi na maneno ambayo ni mukhtasar na ibara ambayo ni mukhtasar. La yujadu fi kalami man ba'dahum, haipatikani katika maneno yaliyokuwa baada yao, min batilin, katika batil, illa wa fi kalamihim ma yubayinu butulana, isipokuwa katika maneno ya salafu salih kuna maneno ambayo yanabainisha batili yake, liman tafahamahu, kwa yule mwenye kuyafahamu haya maneno ya salaf, wataamalahu, na kuyatia na kuyazingatia. Utakuta iko hivyo kwamba hakuna kheri yoyote na hakuna ufahamu mzuri wowote ambao watakuja nao waliokuja baada ya salafu salih, isipokuwa huwa hayo mazuri na hiyo kheri inapatikana kwa wema waliotangulia. Wayujadu min kalamihim, inapatikana kwa maneno ya wema waliotangulia, min almaani, katika maana albadia mazuri, walmaakhidh aldaqiqa, na zile istinbatat na faida za ndani, walmaakhidh aldaqiqa, na faida za ndani, ma la yahtadi ilayhi man ba'dahum, zile faida na zile maana ambazo hawawezi kuongozeka katika faida hizo na maana hizo waliokuwa baada ya wema waliotangulia, hawawezi kuzipata. Wala yulimu bihi, na wala hawezi akazifahamu wala kuzitilia umuhimu wala kuzichomoa.
Wala kuzifanyia istinbat wala kuzitaamal hawezi. Faman lam ya'khudh al-ilma min kalamihim, yote yule ambaye hajachukua ilmu katika maneno ya wema waliotangulia, fatahu dhalika alkhair, hii khairi itampita kulluhu yote, ma yaqau fi kathirin min albatil, pamoja na yale ambayo yanatokea katika wingi miongoni mwa batil, mutabaatan liman taakhara anhum, kuwafata wale ambao wamekuja baadaye kwa ambao wamekuja baadaye wakaja baada ya wema waliotangulia, wale ambao wametaakhar anhum, ay yani salafu salih, ambao wamekuja baada ya salafu salih.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.